Upande wa ushauri tunatoa mafunzo kwenye mambo ya nidhamu ya fedha kama kwenye bango letu pale linavyoonyesha. Pia kwenye upande wa halmashauri hizi tumekuwa tukishiriki sana katika uandaaji wa miradi ya kimkakati ambapo kuna halmashauri nyingi zimefaidika na elimu hiyo kiasi kwamba wameweza kupata sasa fedha kutoka serikali kuu kufuatana na maandiko yao. Kwa hiyo katika eneo hilo tumefanya vile vile. Na vile vile tumekuwa tukitoa ushauri kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambapo tunajitahidi sasa, kwa sababu moja ya tatizo kubwa la wajasiriamali ni kwamba hawana utaalamu kwenye utunzaji wa vitabu vyao. Kwa hiyo ili kuweza kurasimisha biashara zao, sisi tumeingia hapo kama sehemu ya wataalamu ili kuwafundisha sasa mnatunzaje vitabu, mnafanyaje biashara, mnaibuaje vyanzo, mnatengenezaje wazo ili kuweza kufanya biashara. Kwa yale ni maeneo ambayo tumekuwa sisi tukiyafanyia kazi, yako maeneo kama 9 hivi. Na hata kwenye wizara na idara ya serikali tumekuwa tukitoa ushauri kwa wafanyakazi. Haya ni maeneo ambayo tumekuwa tukitoa sana. Karibu sana mheshimiwa. Ndiyo, ndiyo.
Yeah, asante sana.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah, nadhani mnaendelea vizuri.
Asante sana.
Yeah. Mmefungua branch nadhani
Mwanza tunayo.
Mwanza, eh?
Na Kigoma tunayo.
Okay.
Ndiyo.
Sawa sawa kabisa.
Ndiyo, karibu sana.
Yeah, karibuni sana.
Asante.
Yeah, mimi nipo pale Mwanza, kwa hiyo ni mwenyeji wenu.
Tutakutembelea rasmi mheshimiwa.
Okay, karibuni sana.
ili Kujieleza vizuri kwa ukaribu zaidi.
Mimi nawafahamu sana.
Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi cha Nanenane Special, hapa ni kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na kwa siku ya leo basi Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza ameweza kutembelea banda hili na kuangalia taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Tunataka tuambie anaonaje maandalizi na namna ambavyo elimu zinavyotolewa katika taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, lakini maelezo yaliyotolewa na wale ambao wamekuja na wizara hii wakitaka Watanzania waweze kufahamu kutoka kwao. Karibu sana.
Na hapa kwenye banda hili la TIA kwa ujumla naona maandalizi ni mazuri, na kwa wataalamu mliowaweka nimepata maelezo ya kutosha, ambacho kwenye maeneo mbalimbali nimekuwa nikitoa baadhi ya comments.
Lakini vile vile katika chuo cha TIA tunaona kwamba wana utaratibu wa kuwasaidia wale ambao wanapewa ile 5% vijana pamoja na wanawake, ili waweze kuzitumia vizuri, usimamizi wa fedha, kuandikia maandiko na kuwasaidia kuwasimamia katika shughuli zao. Hivi vitu viwili unavizungumziaje?
Kwa upande wa TIA, nafahamu TIA na nimeuliza hapa kama Mwanza, najua wanatawi kwa hiyo hawa pia ni wadau wetu wakubwa kwa mkoa wa Mwanza, lakini kwa taifa kwa ujumla wameniambia wanasaidia kuandika mipango mbalimbali, wamesaidia kwenye miradi ya kimkakati ambayo imewezesha baadhi ya halmashauri zimepata fedha. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa utaalamu walionao naamini kabisa wanautumia vizuri, na wakiendelea kuwasiliana na halmashauri mbalimbali zitawezesha baadhi ya halmashauri ziwe na mipango au maandiko sasa yanaweza yakakopesheka au yakauzika vizuri na yakawekwa katika mfumo ambao utakuwa madhubuti zaidi kwa ajili ya kutekeleza miradi yenye maslahi mapana kwa taifa. Lakini pia hili swala la kuandika hata miradi ya mwananchi moja moja. Najua kuna wananchi wengi wenye mawazo mazuri, lakini yale mawazo yanakosa mfumo rasmi wa kuwekwa katika maandiko yatakayoweza kuuzika kwenye taasisi mbalimbali za kifedha. Na hata pale nilitoa labda changamoto kwamba hata zile fedha zinazochangwa na halmashauri kwa wanawake, 4% kwa vijana na zile 2% kwa watu wenye ulemavu. Kuna watu wana mawazo mazuri wako kwenye makundi hayo, lakini inawezekana vigezo vinawatoa nje kwa sababu hawana maandiko na miradi inaweza ikatekelezeka. Ndio maana hata nilipokuwa natembelea pale nimewaambia kama wangeweza wale wanaosimamia taasisi hizi ndogo za fedha wangeweza kufanya uratibu mzuri kwa kiwango cha mapato ya halmashauri, wakaunda hata benki, ikawepo benki rasmi ya halmashauri kwa zile 10% za kila halmashauri. Cheki kwa mwaka halmashauri zina mapato kama bilioni 600. Ina maana 10% ni milioni 600. Hiyo milioni 600 pakiwepo uhakika wa kutoa fedha za milioni 600 kwa kila mwaka, hata ukifanya kwa miaka mitano utakuwa na bilioni karibu 30 ambazo zinaweza kabisa zikawa na benki moja kubwa sana ikajikita kwenye kusaidia hawa makundi hayo hayo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu, lakini katika mfumo rasmi ambao watu watakuwa na maandiko yaliyokaa kiutaalamu, lakini miradi itakuwa inaweza ikatekelezeka vizuri. Lakini pia kama patakuwepo utaratibu wa benki kwenye ngazi ya halmashauri, inawezekana ikawa na ufuatiliaji makini kwenye ngazi za vijiji.
Wadhamini wakabaki ni serikali za vijiji au za mitaa zikaendelea kuwadhamini, lakini ufuatiliaji utakuwa ni wa uhakika kwa sababu miradi itakuwa pale kwenye community. Tofauti na sasa hivi ambavyo miradi inakuwa ipo, watu wanapewa fedha wakati mwingine kwa mlengo labda wa kisiasa, alafu baada ya muda ukienda kuwafuata, kwa sababu wenye mamlaka ya kudai au kujenga hoja kwamba huyu ameshafilisika labda ni waheshimiwa madiwani, wanaweza kajenga hoja kwa sababu ya undugu, urafiki na changamoto nyingine, wakasema huyo hawezi akarejesha mkopo. Na ile mikopo ukiangalia inatolewa, lakini marejesho yake na changamoto. Kwa hiyo nilikuwa nimeshauri wajaribu kuangalia swala kama hilo. Kwa hiyo pia kwa intervention ya TIA wanaweza kaangalia kwenye grassroots level pale ambapo inawezekana wakadesign labda zile packages ambazo zinaweza zikalinki maisha ya mkulima moja moja na shughuli zake za kibiashara anazoweza kazifanya, aidha katika kuongeza thamani, ule mnyororo wa thamani, au hata katika kuongeza productivity. Hata katika kutunza tu zile takwimu na hesabu zake za kilimo, ili wakati wa kuuza aweze kufahamu gharama za uzalishaji zilikuwa kiasi fulani, akiuza kwa bei hiyo aidha ana break even au anapata hasara. Na ile hasara kama ipo, anaweza kaelimishwa zaidi namna bora ya kuweza kuondokana na hasara hiyo. Kama kuna faida pia anaweza kumguide maeneo mengine ya kudiversify ili awekeze, hata siku nyingine pakitokea bahati mbaya kwenye kilimo akishindwa kuperform awe na sehemu nyingine ya kumuinua. Kwa hiyo nadhani ni taasisi ambazo zipo kama zilivyowekwa na serikali kwa nia njema ya kusaidia kutoa elimu na kuwezesha wananchi waweze kunufaika na huduma zinazotolewa na taasisi hizi.
Ningependa tu watazamaji wetu na wateja wetu waelewe Taasisi ya Uhasibu Tanzania inajihusisha na mambo gani. Kimsingi Taasisi ya Uhasibu Tanzania ina mambo makuu matatu ambayo ni ufundishaji, tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye maeneo mbalimbali. Tukiangalia sana eneo la ufundishaji au mafunzo, tunajikita kwenye kutoa elimu kuanzia ngazi ya cheti, diploma na degree na postgraduate diploma au degree diploma ya juu. Watu wangependa kuelewa tuna sifa zipi za kujiunga. Tukianza na level ya cheti, tunasema kwamba tunafuata utaratibu uliowekwa na serikali, kwa maana wanajiunga wakiwa na D4, ufaulu wa D4 ambao ni pasi 4 ambazo hazijumlishi masomo ya dini. Kwa hiyo ni masomo yale tu ambayo ni yanatengeneza combination. Kwa degree, mwombaji yoyote anayependa kusoma Taasisi ya Uhasibu anaweza akajiunga akiwa ametoka diploma katika chuo kinachotambulika na serikali kwa maana ya NACTE na TCU, akiwa na ufaulu wa GPA ya 3 kuendelea, au aliyetoka form 6 aliye na principal pass 2. Ukija kwa postgraduate diploma, tunaangalia mtu aliyetoka degree yoyote anataka kujiendeleza au stashahada yoyote ambapo anataka kuongeza stashahada nyingine, au aliyetoka kwenye masomo ya bodi kama bodi ya wahasibu au bodi ya wagavi. Kwa hiyo hizo ndio sifa. Lakini ningependa watazamaji wetu waweze kuelewa kwamba kwa sasa Taasisi ya Uhasibu inajipanga kutoa masters. Muda si mrefu tunaanza kutoa elimu ya level ya masters. Na kwa mwaka huu tumeongeza kwenye postgraduate, tumeongeza kozi tatu ambazo ni postgraduate ya business administration, postgraduate in project planning and management, na vile vile tumeongeza postgraduate kwenye financial management. Kwa hiyo tungependa wateja wetu au waombaji na Watanzania kwa ujumla wakaribie Taasisi ya Uhasibu Tanzania waweze kujiunga kwenye kozi mbalimbali kama za uhasibu, uhasibu sekta ya umma, manunuzi na ugavi, masoko na mahusiano ya umma, na vile vile kwenye kozi kama masoko, marketing and public relation. Lakini kwa mwaka huu tuko hapa Nane Nane kama jitihada za kuunga serikali ya awamu ya 5 mkono kwa kuwafikia wakulima na kuwapa elimu tulionayo. Kama taasisi tunajikita katika kutoa kozi fupi fupi, short course, ambazo zinawaintegrate, zinawaunganisha wakulima na masoko na wajasiriamali mbalimbali. Vile tunatoa short course au kozi fupi zinazowapa wakulima namna ya kufanya usindikaji wa mazao, namna ya kuendeleza mazao yao kutoka shambani, kuyatunza na kufika sokoni. Lengo ni kuwaokoa na kuwaingiza kwenye mnyororo wa kuongeza thamani ya mazao yao. Kwa hiyo tuwaite, tunatoa wito kwa Watanzania wanaoweza kuja Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Nje ya hilo la kusema tunatoa mafunzo, tunafanya tafiti, Na vilevile kutoa ushauri wa kitaalamu. Tunadili na Mtanzania mmoja mmoja kama wakulima, wafugaji na kwa kuwapa hizo skills, hiyo knowledge ya kuongeza thamani ya mazao kuanzia shambani, kutunza na kuingia sokoni. Kwa hiyo tunajikita katika maeneo hayo. Kama taasisi tumejipanga kuwatumikia Watanzania kufikia lengo la serikali la kwenda ambapo tumefika uchumi wa kati, sasa twende uchumi wa kati wa juu. Kwa hiyo tunajikita katika maeneo hayo. Lakini tuwaite, ni wito wetu kwamba admission cycle zimefunguliwa kwa sasa, wanaweza wakaomba kupitia online au hasa kwa watu wa level ya degree na postgraduate. Lakini kwa wale wa level ya diploma na certificate, kwa maana ya intake ya academic ya 2020-2021, wanaruhusiwa kuomba hata kwa online au kwa kujaza fomu na kuzileta. Tunayo matawi mbalimbali. Tuna tawi Dar es Salaam ambayo ndio makao makuu, tuna tawi la Mbeya, tuna tawi Mwanza, Singida, Kigoma na Mtwara. Mtu atakapopata shida yoyote kwenye maombi au shida yoyote ya kimasomo, afike kwenye matawi yetu hayo aweze kupata msaada. Kwa hiyo hizi elimu tunazotoa za certificate, diploma, degree na postgraduate ziko kwenye matawi yote, na masters inaanza suni ambayo itatoka kwenye matawi yote. Tumejipanga na tuna rasilimali ya kuwatumikia Watanzania. Tunawakaribisha sana Watanzania kwa changamoto mbalimbali, wafike waione Taasisi ya Uhasibu kama sehemu ya suluhisho ya changamoto walizonazo za kiuchumi, kielimu, kitaalamu na hata katika level zote za wananchi. Mimi niwashukuru sana, niwakaribishe sana Watanzania wajiunge na Taasisi ya Uhasibu Tanzania, waione kama taasisi mkombozi kwa wakulima, kwa wafugaji, wafanyakazi na watu wa aina yoyote ile. Wafike pale tuwape ushauri wa kitaalamu, wafike pale wasome kwenye elimu za kozi mbalimbali na kwa level mbalimbali. Asanteni sana, karibuni Taasisi ya Uhasibu Tanzania.
Kwa jina naitwa Dr. Gora Abdalla, ni mkuu wa idara ya tafiti na ushauri wa kitaalamu, Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Taasisi ya Uhasibu Tanzania kama ilivyo taasisi nyingine za elimu ina majukumu makubwa matatu: kutoa elimu, kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwenye upande wa kutoa ushauri wa kitaalamu, taasisi imejikita sana kutoa ushauri kwenye maeneo ambayo yanawasaidia wajasiriamali ili kuweza kubadilisha biashara zao, kurasimisha biashara zao na kuweza kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali. Katika eneo hili taasisi inajaribu kutoa elimu kwa wajasiriamali hao kwenye upande wa kutunza mahesabu yao na vile vile inasaidia kuwapatia elimu katika maeneo ambayo yanawafanya wajasiriamali kuweza kuibua vyanzo vingine vya mapato kwa wenyewe ya kibiashara. Hivyo taasisi imeanza utaratibu huo katika upande wa Dar es Salaam kwa kampasi ya Dar es Salaam. Kwenye miezi minne iliyopita tuliweza kuita wajasiriamali wapatao 100 na tukawapa elimu kwenye maeneo hayo ambayo imewasaidia. Na taasisi ina mpango kutoa elimu za namna hiyo katika kanda zote ambazo taasisi ipo. Taasisi ipo katika kanda 6 ikiwemo Mbeya, ikiwepo Mtwara, ikiwepo Mwanza, Kigoma, Singida na Dar es Salaam.